Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea na nguzo ya tatu katika nguzo za dini, nayo ni nguzo ya al-ihsan. Tumezungumza kuhusu milango ya al-ihsan, maana ya al-ihsan, tauba, maadui wanne wa mwanadamu. Tukazungumza vipi kuhifadhi viungo vya mwanadamu. Baada ya kumaliza yote hayo, tunazungumza mawadhi ambazo kwamba zitakuwa na relation na wakati wetu tulioko ndani yake, kwa sababu ndio lengo la Habib kutunga kitabu katika al-ihsan, katika ilmu al-ihsan. Tumesema vitabu ni vingi, kuna Bidayat al-Hidayah, kuna Minhaj al-Abidin, kuna Risalat Adab Suluk al-Murid. Wanazuoni wengi wa zamani wametunga vitabu, lakini kusudio yeye kutunga kitabu kama hichi ama katika fani kama hii ni kuongeza vitu vinavyooana na zama zetu hizi. Maudhui yetu ya leo ni mawqi'u al-ilm min bina'i ash-shakhsiyya, sehemu ya elimu katika kujenga personality ya Muislamu. Asema Al-Habib, haikamiliki personality ya Muislamu wa kiume wa kike isipokuwa kwa elimu. Walilmu ma baina alhadd aladna fi at-talabi walhadd alakmali walhadd alashmal. Elimu iko daraja tatu katika kutafuta. Hadd aladna, yani daraja ya chini kabisa. Hadd alakmal, daraja ya ukamilifu. Alhadd alashmal, daraja ya iliyovaa, yani daraja ya juu kabisa yenye kukava vitu vyote. Daraja ya chini, daraja ya ukamilifu zaidi, na daraja ya juu kabisa yenye kwamba itakuwa imevaa kila aina ya elimu inayohitajika. Asema alhadd aladna, daraja ya chini kabisa ni kujua elimu ya faradhi, essential knowledge kuhusu Uislamu, ambapo kwamba ndo hii tunayoijaribu kuifanya sisi katika Generation of Peace. Ya kwanza tumezungumza kuhusu aqida essentials, ya pili kuhusu alfiqh, ahkam za sheria ambapo kwamba ni katika safina tumezungumza, na leo katika nguzo ya al-ihsan, ambapo na daura itakayofuatia ama kozi itakayofuatia itakuwa ni katika nguzo ya al-ilm bialamat as-saa. Kwa hivyo hizi vitabu vidogo vinaokusanya masomo muhimu ya msingi katika kumjenga ama kujenga personality ya Muislamu wa kiume au wa kike. Kwa hivyo anasema ni maarifatu al-ilmi al-fardhi al-wajib, kujua elimu ya lazima ambayo kwamba kila Muislamu lazima ajue. Muislamu lazima ajue vipi atampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tauhid khalis. Kila Muislamu lazima ajue vipi atamwabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala, zaka, saumu, haj na miamala yake, kuuza, kununua, wakala na mengineo. Kila Muislamu lazima ajue vipi kusafisha moyo wake uwe msafi, iwe zile ibada zake hazitakuwa ni zenye kuenda habaan manthura, zaangukia patupu, ziwe zitakuwa zimebebwa na akhlaq ambazo kwamba zitapandisha daraja ibada zake. Na ajue mambo yanayobadilika katika ulimwengu, nao ndo al-ilm bi alamat as-saa. Asema al-Habib, ajue lazima elimu ya lazima katika amri za Mungu, makatazo ya Mungu, haki, kuanzia haki za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuja kwa haki za Muislamu, za wanadamu, za waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yaliyoko katikati hapo katika haki al-iman na Islam na ihsan kama tulivyoeleza, na al-ilm bi alamat as-saa. Kuna haki za wazazi, haki za majirani, haki za mke kwa mume wake na mume kwa mke wake, haki za watoto, haki za Muislamu ja Muislamu mwenzake. Haya ni mambo ya msingi, ndio elimu duni kabisa tunayotaka tujue mimi na wewe kama Muislamu. Ni lazima mimi na wewe tujue haki yangu kwa jirani yangu, haki yangu kwa Muislamu mwenzangu, haki yangu kwa mke wangu, haki yangu kwa mume wangu, haki yangu kwa watoto wangu, haki yangu kwa babangu. Yote hayo lazima tuyatambue. Hiyo ndo the list, the essential needed, the essential knowledge needed for us to attain. Ama al-hadd al-akmal, ama hadi ya ukamilifu zaidi, asema ni kujua hayo yote tuliyozungumza pamoja na kufanyia maa kamali tahqiqi wa tadqiq, Kwa ukamilifu wa kuhakikisha kila elimu, umeijua tahara haki ya kuijua, umeijua swala haki ya kujua. At-tahqiq ni ile elimu iwe imehakikishwa, ukajua na dalili zake, ukajua na istishhad zake. Yani kama mwanadamu ama kama Muislamu, had al-adna, wewe wafaa ujue kwamba dini ni swala ni lazima na tahara ni lazima, nguzo zake upewe ya kutosheleza wewe. Lakini haq ya akmal ni kwamba ujue dalili ya kila elimu unayoipata, ujue dalili ya swala, ujue dalili ya sio hata swala peke yake, ujue dalili ya kusujudu, ujue dalili ya kutamka yale maneno katika sujudu, ujue dalili kwamba yale maneno ima ni rukni ama si rukni, ni nguzo katika swala, si nguzo katika swala, zile in details, kujua kila kitu na dalili yake, ili keshoke ukiwa na mwingine asiokuwa Muislamu ama ukiwa na mwingine anataka kujua dalili, iwe ziko zile dalili. Na hii ni fardhu kifaya, fardhu ya kutosheleza. Wanazuoni wakijua yatutosheleza sisi ambao kwamba ni watu wa kawaida. Asema ni ile itakayokufikisha wewe katika ilmu al-ihsan kuwaweza kujitolea had al-ithar, wewe utajitolea kwa ajili ya ndugu yako Muislamu, wewe utasamehe, utakuwa mpole, utamsamehe alokudhulumu. Haki yako katika Uislamu, ile elimu ya kawaida, ni kwamba ule dhalim alokudhulumu wewe, kwamba kwanza sisi tusidhulumu mtu, na alotudhulumu tofaa tuchukue haki yetu kutoka kwake. Lakini hii had al-akmal itakufikisha wewe umsamehe alokudhulumu. Mola asemaje? Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, atakayesamehe na atasuluhisha. Suluhisha vipi? Ni kwamba yule alokudhulumu pia utakuwa wamuombea khairi, sio umsamehe tu, wamuombea na khairi. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, wafaa kuchukua haki yako alokudhulumu. Inma as-sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq ulaika lahum adhabun alim. Wala man sabara, atakayevumilia, wa ghafara, akasamehe, fa inna dhalika min azmi al-umur. Hayo ni katika mambo mazito mazito Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ndio ile haddi sasa akmal utakana ufike. Fa in aqabtum fa'aqibu mithla ma aqibtum bih, mkilipiza lipizeni kama vile mlivyofanyiwa. Wala in sabartum, mkiwa na subra, la huwa khairun lisabirin, ni bora kwa wale ambao kwamba ni wenye kusubiri. Sasa hii ndio hadd al-ish, al-hadd al-akmal. Wasbir wama sabruka illa billah, kuwa na subra kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fa idha alladhi, itakufikisha daraja ambayo Mola tuambia fa idha alladhi bainaka, yani wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, mtu sawa la makosa hayawi sawa, lakini ukifanywa ubaya badala ya kulipa, fadfa billati hiya ahsan, lipa kwa lile jema. Jema ni lipi? Samehe, mombe khairi, mtakie mafanikio alikudhulumu. Tuweza? Naam, tuweze, ni daraja tunatakikana tulee nafsi zetu kufika hapo. Katika mtu yani waona huwezi kumsamehe, mwombe ya Rab, mimi nataka nimsamehe, lakini moyo wangu haukubali, nafsi yangu haitaki kumsamehe, niwezeshe niweze kumsamehe. Ni daraja tutakana tufike. Kisha katika hiyo hadd al-akmal huingia kujua shu'un al-thaqafa wal-ulum an-nadhariyya wat-tatbiqiyya. Kuwa na thaqafa. Thaqafa ni kuwa na elimu ya at least in general, kujua yanayoendelea katika elimu za theories, katika elimu za practicals. Wewe ni mwanachuoni wa fiqh, jua at least kichache katika mambo ya science, jua kichache katika mambo ya engineering, jua kichache katika mambo ya IT. Wewe utajua dunia hii yaendelea vipi, ndio kesho yake ukitakikana fatwa wajua utatoa fatwa vipi. Kama leo sasa huwezi kuzungumza kuhusu COVID-19 na wewe hujui at least uchache kichache katika masala yanayofungamana na COVID-19. Wewe utainuka tu, lazima tuoshe maiti, hata kama maradhi yataenea, na hata kama hujui, ushafuatilia maradhi yaenea kutoka kwa maiti ama hayaenei, huwezi kutoa fatwa hivi hivi mpaka uwe mwafuatilia masala kama hayo in details. Ndio hiyo al-hadd al-akmal, ujue thaqafa. Thaqafa ni general knowledge katika masala ya kidunia na mabadiliko ya kidunia yalivyo. Ndio uwe utajiepusha wewe kuanguka katika makosa katika kutoa fatwa yako, katika makosa katika miamala yako. Muamala mpya hujui, ni forex online ni nini, lazima kabla hujaingia uwe utasomea, utajua. Na wewe kama msomi lazima kabla hujatoa fatwa utasomea, utayafahamu masala kama hayo. Asema na hutimia mambo kama yatimu hadha al-amr, yani elimu kama hiyo ya hali ya ukamilifu hutimia pamoja na elimu ya iman na aqida na elimu ya elimu za kwanza kwanza kuhusu alamat as-saa na alama za kiyama.
Sawa, yani elimu ya hii elimu ya alama, kuna elimu ya alama za kiyama tutakuja kufundishwa inshallah katika darasa ama kozi itakayofuatia. Lazima at least uwe na misingi katika elimu kama hiyo. Kisha kuna alhadd alashmal, kiwango cha juu kabisa chenye kuvaa ama kukusanya. Alhadd alashmal ni kiwango cha kukusanya pande zote za elimu, ndio uwe mutamakin. Kama wanazuoni wanatuambia ilmu ni sampuli, ilmu ni harfu tatu zenye kubeba maana tatu. Ain, atshan, una kiu. Utamwona mtu mwanzo wa elimu yeye ana kiu, kila anayezungumza usikize. Mtu mfano na hawa atakusoma leo, ataingia YouTube, kila ustadh atafungua, hii ni Safina atafungua atasikiza, hii ni Ihsan atafungua atasikiza, hii ni Sheikh fulani atafungua atasikiza, Sheikh fulani, yani atakupokea kila mtu. Kisha huyu akisoma akiwa hufika katika lam ilm lam, atakuwa yulaumu, shekhe huyu naye hata haisi, huyu hajui, huyu hajui, kwa nini huyu anasema hivi, kwa hulalamika tu, kwa nini hii inkuja hivi. Kulalamika ikiwa nia yake ni njema, akawa alalamika ili kujua haki iko wapi, atapanda daraja yake, atakuwa kwenye mim, nayo ni mutamakin, shekhe alomakinika. Na shekhe alomakinika hapingi vitu kiholela holela. Pinga kitu ambacho kwamba ni muttafaqun alayh, kwamba wanazuoni wote wamekubaliana, lakini kitu ni mukhtalafun fihi, kile kuwa na khilafu katika wanazuoni huwezi kupinga kama wewe ni shekhe mutamakin, kwa sababu wajua huyu ana rai hii fulani, pamoja na kwamba kwa itikadi yangu ni makosa, lakini at least ana dalili yake, hutegemea mpe udhur. Ndio ilmu mutamakin. Watu wanakuwa kwa daraja katika elimu. Asema al-ilmu al-ashmal, hii elimu yenye kukusanya ni ile ambayo kwamba ilikusudiwa kutoka kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ama ilipokewa kwa salaf salih katika athar, yani utlubu al-ilma min al-lahdi, min al-mahdi ila al-lahdi, tafuta elimu kutoka kwa ukiwa mchanga mpaka ukiwa lahd. Lahd ni mwanandani, Kiswahili kitamu. Lahdi ni mwanandani, ile kaburi ukiwa ule maiti akichimbiwa kaburi uchimbiwa sehemu kwa kando ambayo huitwa mwanandani, huzikwa pale. Yani kusudio ni elimu kutoka ukiwa mchanga mpaka kufariki kwako, wewe utatafuta elimu. Na mwenye elimu kama hii hubaki katika kuhakikisha daraja ya kuenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa atafika kiwango cha juu katika Uislamu ambao kwamba huitwa martabatu siddiqiyatul kubra. Hii ni martabatu siddiqiyatul kubra, yani martaba ya ukweli uliokuwa mkubwa. Hii ni maana tafsiri ya neno, lakini sio maana yake kwa undani. Ni daraja katika wilaya, katika uchamungu, katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala watu hufika. Akiwemo katika masahaba waliofika daraja hiyo Sayyidina Abubakar as-Siddiq, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka andiko mbele ya Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba huyu ni mwingi wa kusema ukweli, mkweli na nafsi yake, mkweli na watu, mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala, si mrongo na nafsi yake, haidhulumu nafsi yake kuingiza katika maasi, si mrongo na Mola wake, ajua Mola wake muttali ala kulli shay, anajua kila kitu, si mrongo na wanadamu wenzake. Ni daraja katika darajat alwilaya. Asema hii wamefika masahaba na albayt, katika masahaba na Bakr Siddiq, Sayyidina Ali na wengine kina Sayyidina Umar na Uthman. Ni darajat, ni daraja katika wilaya watu hufika. Asema wayahuzuha almar'u rajulan au imra'a, hii daraja mtu hufika sawa mwanamume sawa mwanamke. Unaweza kuwa wewe mwanamke lakini ukafika daraja kama hii, kama kina Sayyidatina Aisha, kina Sayyidatina Fatima, ni daraja wamefika as-Siddiqa. Kwa hivyo mtu hufika kwa kuhakikisha siri za hizi elimu tatu, yani amezisoma hizi elimu tatu za iman, za Islam, za ihsan kwa undani, akajua siri ya hikma ya Mungu kuamrisha kitu fulani, siri ya hikma ya Mungu kuamrisha kitu, ni daraja akawa na yeye hutabikisha. Na hii kwa wingi hutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu la humfungulia fahamu yule mtu. Fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha Suleiman. Ni Mola subhanahu wa ta'ala. Mola mtume amomba Mungu, rabbi zidni ilma, ya Rabbi niongeze elimu. Mimi na wewe tuko wapi? Mola tuamrisha, sema waqur rabbi zidni ilma, sema Mola niongezee elimu. Ni daraja ambapo kwamba Mola aliposema wa'allamnahu min ladunna ilma, na tukamwelimisha kutokana na sisi elimu. Yani ni elimu ambayo kwamba haipatiwi sio kwa kusoma peke yake, kwa takwa. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogopeni Mungu, Mola Subhanahu wa Ta'ala atafundisha. Kama wewe ni talib ilmu, mwanafunzi, ukiwa wasoma una taqwa, wamogopa Mungu, wa practice kile unachokisoma, utaona ukisoma laini wafungukiwa maana mapya, wafungukiwa maana ya juu zaidi, maana ya ndani zaidi, kwa kuwa wewe ni mcha Mungu, unasoma kwa nuru ya basira, unasoma kwa jicho, unasoma kwa jicho la basira, unasoma kwa jicho la basira. Kama vile tulivyoeleza katika hadithi ile kwamba kwa mtu yara binurillah, anaona kwa macho ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasoma anapata fahamu ya hali ya juu. Kwa hivyo kusoma hizi elimu tatu na kadhalika elimu ya nne nao ni alilmu bialamat as-saa. Hawa watu wa martaba hii huhusishwa kwa ilmu, yakhtassu ahlu hadhihi almartaba biilmi al-irfan, kwa elimu inaitwa kama ilmu al-irfan. Hizi ni daraja, hatuwezi kuzieleza kila moja kwa undani kwa sababu wakati hautoturuhusu. Nasema hii elimu ya irfan ni daraja, ni kama matunda ya hiyo daraja ya as-siddiqiyatul kubra, ambapo kwamba hawapati isipokuwa watu wake ambao kwamba ya sadiqi ya kauli ya Mungu juu yao subhanahu wa ta'ala, wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawapati daraja hiyo isipokuwa waliokuwa na subra. Wama yulaqaha illa dhu hadhin alim, hawapati isipokuwa wale ambao kwamba wenye hadh adhim, hadh ambao kwamba ni kubwa. Asema wal irfan, na hii daraja ya al-irfan عند هذه العلوم، عند أهل هذا العلم، kwa watu wa hii elimu ni tahqiq ulum alhaya alshar'iyya walwad'iyya, kuhakikisha elimu za maisha sawa za kidini, za kisheria au za kidunia, hizi alwad'iyya zilizowekwa na wanadamu, ala qawaid ar-rabt baina ad-diyanati wat-tarikh, kwa misingi ya kufungamanisha baina ya dini na tarikh, baina ya dini na historia. Sikia kwenye historia masala haya katika masahaba wa ila dhalika, utaambiwa, utapewa habari kwenye historia, masahaba walikhalifiana, masahaba walipigana. Sasa wewe katika historia unasoma maneno hayo, je, unayabeba moja kwa moja ukayameza ukayavaa kwa kuwa imetajwa kwenye kitabu fulani, imetajwa kwenye Ibn Kathir, imetajwa kwenye Tabari, utayachukua mazima mazima au utafungamanisha na nasi, yani utafungamanisha na Qur'an na Sunna yasema vipi? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kila kitu na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kila kitu, akatuweka sisi katika hali ambayo kwamba fitna yoyote ikitujia tuweza kujilinda. Wala tuwa fitna kwamba sahaba fulani amemfanya mtu sahaba mwingine kitu fulani. Mimi na wewe tufaa tuchukue mawqif gani? Tufaa tuchukue ile history, habari tulipata katika historia, tuifungamanishe na dini. Dini atuambiaje kuhusu masahaba? Dini atuambia masahaba ni watukufu, tuwaheshimu. Kama ni wamekosea, Mtume anasema atakayefanya jitihada akakosea ana ujira mmoja, atakayefanya jitihada akapata ana ujira mara mbili. Dini yatuambia kwamba hao masahaba Mola ako radhi na wao, mimi na wewe tuhusu vipi kuwaingilia? Dini yatuambia kwamba hawa masahaba wana hasana, Mola Subhanahu wa Ta'ala amewalinda, amewaahidi mwisho mwema. Mimi na wewe haya makosa tufaa tusome vipi? Haya makosa kama yapo yamesadiki kweli yapo, tufaa tuchukue somo kutoka ndani yake, bila ya kuwakosea heshima masahaba, bila ya kuwatweza masahaba. Hii ni rabt, ni kufungamanisha baina ya tarehe na diana, kama vile kadhalika kufungamanisha baina ya science na dini. Science tuambie kitu fulani, Mola tuambiaje katika Qur'an? Ikiwa haya science anapinga Qur'an, sisi hatuyakubali. Na hakika kwamba science haiwezi kupinga Qur'an. Science moja kwa moja hukubali Qur'an, ila ikiwa ile science makosa. Kwa hivyo hizi elimu ni zipi ambazo kwamba zitakuwezesha wewe ufungamanishe dini na tarehe ama dini na maisha, dini na uhai? Ni elimu ya al-azal, ilmu al-azal was-sawabiq wal-khawatim. Elimu nne. Elimu ya kwanza huitwa azal was-sawabiq wal-khawatim. Kuwazungumza haya ni marefu, yani elimu ya azal na Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehadithia vipi kwamba kutakuja nini mbele. Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam kwamba Konstantinia itafunguliwa. Konstantinia ni Istanbul, itafunguliwa na atakayefungua ni mtu mwema. Tayari hii ni istibaq kwamba mtume ashazungumza mambo yatakuja mbeleni. Kwa hivyo wewe wajua kwamba huyu mtu ni mtu mwema na lile jeshi lake ni jeshi lema, kwa sababu mtume ameshasema tayari. Akija mtu katika history akakwambia kwamba hawa watu si wazuri, utamwambia la, mtume wangu amesema hawa watu ni wazuri.
Siwezi mimi nikapinga hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nikakubali maneno yako ya history. Al-khawatim, Mtume amesema kwamba huyu mtu atakuwa na mwisho mwema. Mfano katika watu wa Badr, watu waliohudhuria vita vya Badr, huwezi kuwazungumzia vibaya mimi na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Mtume ashasema la'alla Allah tala'a ala ahli Badr faqala a'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Mola ashawaangalia watu wa Badr akawaambia fanyeni mtakachofanya hata mkakosea, mimi nishawasamehe. Kwa hivyo ukisoma hivi utajua kufungamanisha elimu na maisha, ukifungamanisha dini na maisha na elimu za kisasa. Elimu ya pili ni ilmu al-ajal wal amal, elimu ya ajali ya mtu na amal ya mtu. Ajal ni kile ulichopangiwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mfano mwanadamu uko ndani ya boksi fulani kwamba wewe huwezi kupita hapa, ni haya tu yatakayokupata. Amal ni hope ya mtu, mtu ataraji zaidi ya nje ya ajali yake aliyopangiwa yeye. Hii ni elimu khas, iko na misingi yake, hatuwezi kuyazungumza kwa urefu. Elimu ya amad, amad ni muda mwingi mrefu, lakini una mwisho na una mwanzo. Ilmu al-abad, ilmu al-abad ni muda usokuwa na mwisho. Hivyo hizi ni ulum nne ambazo kwamba zasaidia mtu kujua kufungamanisha baina ya dini na maisha ya sasa, na ni marefu kuyazungumza, hatuwezi kuyazungumza katika kipindi kama hichi ama kozi kama hii. Asema pamoja na misingi ya hizi elimu zote zilizotajwa katika ilm fi fiqh tahawulat zitakuja kuelezwa katika kozi za elimu ya alamat saa. Hawa waliomtambua Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafika daraja ya siddiqia hufunguliwa hijab. Maana wanadamu kama tulivyosema huona umbali wa reflection ya light, lakini ile nuru ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuondolea ile hijab inayokupazia, inayokufunga wewe usione mbali, itakupatia light itakayo reflect mbali zaidi. Ndio ile hadithi tukaitaja katika darasa letu la kwanza katika masala ya al-ihsan, tukasema kwamba wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, hatoacha mja wangu akijikurubisha na mimi kwa sunna ama ibada za sunna mpaka nitampenda. Nikimpenda kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa mimi ndo sikizi lake ambalo kwamba anasikilizia. Itakuwa wewe ile hijabu ya masikio yako ulekewa kusikia mbali wa sauti inayotoka mita fulani, utakuwa wasikia mbali zaidi, wasikia mbali zaidi. Au basarahu alladhi yubsiru bihi, unaona mbali zaidi. Wayadahu allati yabtashu biha, mimi ndo nitakuwa mkono wake anaopiga nao, yani nguvu ya mkono wako itakuwa ni tofauti. Wale wenyewe wanakuambia ule upanga unapiga kwa ukali wa nguvu za ule mkono unaopiga nao. Mkono ikiwa ni dhaifu, hata kama panga ikiwa ni sharp haipigi, haiui. Wa hakadha. Wa rijlahu allati yamshi biha, nitakuwa ni mguu wake. Wa la in sa'alani, akiniomba mtu kama huyo, la u'tiyanna, moja kwa moja nitampatia. Wala in ista'adhani, na akiseek refuge in me from anything, nitamlinda na hiyo shari. Hadithi kama hii imepokewa na al-Imam al-Bukhari. Athari ya maasiya katika kutafuta elimu. Maasiya, kumaasi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika maana tunaambia sasa kwamba elimu ni muhimu ili tujenge personality ya Muislamu katika kila nyanja: iman, Islam, ihsan, ilmu alamat as-saa. Hii elimu tukiitafuta, ikiwa tutakuwa tuitafuta na tunafanya maasi, athari ya haya maasi katika kutafuta kwetu elimu ni vipi? Asema Habib, la yumkinu ijtina'u thamarati al-adna wa ma fawqaha fi ulum al-islam wal-ihsan wa fawaid ilm al-mutaghayyirat ma'a al-wuqu'i fi al-ma'asi. Hatuwezi kupata matunda yaliyoko chini, yani matunda madogo au ya juu zaidi katika hizi elimu nne, nguzo nne za dini: iman, Islam, ihsan, ilmi alamat as-saa. Ikiwa sisi tunaanguka katika maasi. Kwa nini? Asema wayanqati'u ilmu talibi, ile elimu waweza kusoma wewe ukapata elimu, utapata mwanachuoni mkubwa amesoma, lakini asi kama yeye hamna. Ni elimu, lakini ile elimu hukatika na siri ya dini. Yani yule mtu hana dini, hana uaminifu, ile elimu yake haitukuliwi, kwa sababu elimu yake ile ni elimu maghshush, ni elimu iliyokuwa na hadaa ndani, itakupoteza, ishampoteza yeye tayari na itakupoteza na wewe. Mola atuambia qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, nisiwaambie wale waliokuwa hasara zaidi katika amali zao, na alladhina dhalla sa'yuhum, wale ambao wamepotea katika njia yao, Fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, wa hum yahsabuna, wao wakidhania kwamba annahum yuhsinuna sun'a, kwamba wao wafanya sawa. Mtu elimu yake anjal, elimu yake ni ya dhalal, ya upotevu, lakini yeye yadhani yafanya sawa. Ndio hii elimu iliyokatika na siri ya dini na uaminifu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atabaki na picha ya elimu, atabqa lahu suratu, ana elimu lakini elimu yake haina khair, ni yamdhuru yeye zaidi kumnufaisha yeye, na mwisho siku ya kiyama atahesabiwa kwa hiyo elimu hisabu kali. Mola Mtume asema yule atakayesoma elimu kwa ajili ya kujionesha tu mbele za watu au kushindana na watu na hatari yake ni kubwa zaidi siku ya kiyama. Asema Mola subhanahu wa ta'ala, ama asema Alhabib, yule atabakia na picha elimu isipokuwa akileta tauba, Mola subhanahu wa ta'ala akamsamehe, kwa sababu Mola yeye ndo huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadi, yeye ndo anakubali tauba kutoka kwa waja wake, wa yafu an sayiat, na usamehe madhambi, illa man taba wa amana, isipokuwa wale waliotubu na wakamwamini Mungu wakafanya amali njema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hawa Mola subhanahu wa ta'ala hubadilisha makosa yao ama madhambi yao akafanya ni mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na alikuwa Mola subhanahu wa ta'ala mwingi wa maghfira na mwingi wa rehma. Asema wal maasi, na maasiya, wa asbab alfusuqi, na asbabi za fisqi na kuwa mbali na Mungu na machafu ni nyingi. Asbab za fisqi ni nyingi. Watanqasimu ila arba'a aqsam, maasiya hugawanyiwa vigawanyo vinne. Ya kwanza asema akbarul kabair, madhambi makubwa zaidi ya makubwa, almubiqat au walmubiqat. Almubiqat ni yale madhambi yenye kumwangamiza mwanadamu. Hicho ni kitengo cha kwanza. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akbarul kabair, madhambi makubwa zaidi kuliko yale ambayo kwamba ni makubwa ni al-ishrak billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kumshirikisha Mungu subhanahu wa ta'ala, kumwabudu pamoja na Mungu, yani kuabudu kitu kingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii itakutoa katika imani. Pili, qatl nafs, kuua nafsi. Na hii ni hatari. Sasa hii watu wanaua Waislamu wenzao, hawajui kwa nini wanamuua, wameambiwa ua, anaua. Uququl walidain, ya tatu ni kukata kizazi. Hatari. Angalia Mungu subhanahu wa ta'ala anaifuatiliza katika kuua nafsi, kukata kizazi. Maana ukikata kizazi ni kama umekuua kile kizazi chako, umemkata mzazi wako. Uququl walidain ni kutowatii wazazi, afwan, sio kukata kizazi. Qat'a rahim ndio kukata kizazi. Uququl walidain ni kutowatii wazazi wako, kuwa wewe ni aq. Wa qawlu zur, na kusema maneno ya upotovu na ya urongo. Hadithi hii ipo na Bukhari. Katika hadithi nyingine Mtume asema, je, nisiwaambie madhambi makubwa zaidi ya yoyote mengine? Asema ni al-ishrak billah, kumshirikisha Mungu, uququl walidain, kutoatii wazazi, shahadat zur, au kushuhudia ya upotevu ya dhulma, au kusema maneno ya makosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ametegemea akisema hadithi kama hii, akakaa. Anayepokea hadithi asema Mtume alikuwa ametegemea akitamka hadithi kama, akizungumza hadithi hii kisha akakaa. Asema fajalasa fama zala yukarriruha, akawa anakariri haya maneno, qawlu zur, qawlu zur, na kusema maneno ya upotovu. Yani umekwenda kwenye kesi ya dhulma, wewe ukamtetea yule mdhalim. Habari hizi ni kwa maloya, Mola Subhanahu wa Ta'ala tuepushe. Au ukawa wewe ni mwenye kutamka maneno ya makosa. Asema akawa Mtume anakariri anakariri mpaka tukatamani anyamaze. Hatta qulna, mpaka tukasema kwenye nafsi zetu, laitahu sakata, lau angenyamaza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu haya maneno yamekuwa ni mazito juu yao. Mtume amesema katika hadithi nyingine, epukeni mambo masaba yenye kuangamiza, ijtanibu sab'a almubiqat. Ni zipi ya Rasulullah? Shirk billah, kushirikisha Mungu, sihr, uchawi, qatl. Uchawi siku hizi kwa ni dini, kwa sasa yani watu wavaa kanzu za Kiislamu, kofia, kanzu, alafu afanya uchawi, haram. Huyu katika dola ya Kiislamu afaadhibiwe sana, kwa sababu anapoteza watu kwa jina la Uislamu. Sihr, qatl nafs, kuua nafsi ambayo kama Mola Subhanahu wa Ta'ala amekataza kuuliwa. Akli riba, kula riba. Akli mali yatim, kula mali ya yatima. Na hii ndo kazi ilikuwa na pesa siku hizi. Mola atuepushe. Atawalli yawm az-zahf, kukimbia siku ya vita. Siku ya vita vijihad, Waislamu wako pamoja katika safu kupiganwa, mkahisi kama kushindwa mkakimbia. Walokimbia wale ni katika madhambi makubwa. Waqadhfi almuhsanati almu'minati alghafilat, na kuwatukana, yani kuwatuhumu kwamba hawa, yani kuwatuhumu wanawake kwamba wamefanya zinaa, Wanawake ambao kwamba ni wamejihifadhi, waumini ambao kwamba hawana aini maasi, wewe ukainuka ukasema fulani amefanya zinaa, fulani amefanya madhambi, basi utakuwa wewe umefanya dhambi kubwa sana katika akbar kabair. Kutuhumu mtu ardhi yake, kumtuhumu mtu katika sharafi yake kwamba msichana fulani amefanya kitu fulani, hiyo ni katika dhambi kubwa sana. Hadithi kama hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Daraja, kiwango cha pili, ya kwanza tumesema ni akbarul kabair, zile dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Pili ni baqiyatul kabair, katika yaliyobaki katika madhambi makubwa. Ni yapi katika madhambi makubwa yaliyobaki? Ni yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameahidi adhabu juu yake katika Qur'ani yake au kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaahidi kwamba mtu huyo ataangamizwa, mtu huyo atapata adhabu kali kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akisema katika Qur'ani, ulaika lahum adhabun alim, ulaika, akisema ulaika lahum adhabun alim, huwa mtu kama huyo dhambi kama hiyo huwa imekemewa sana. Na huwa mfano katika hadithi, katika aya Mola asema alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, wale wenye kuzificha dhahabu zao na pesa zao na mali yao na hawazitoi kwa ajili ya Mungu. Mathalan zaka hapa inazungumziwa kwamba mtu hatoi zaka, huyo fabashshirhum bi'adhabin alim, mpe bishara ya adhabu mkali. Mathalan walladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'na. Yani Mola amesema wale ambao kwamba watavunja ahadi wakawa wanafanya ufisadi katika ardhi, hao wana laana. Kila aya Mola amesema kwamba mtu ana laana ama mwenye kufanya kitendo hicho ana laana, ni katika baqiyatul al-kaba'ir. Kwa hivyo kitengo cha pili tunasema baqiyatul kabair ni ile ambayo Mola katika Qur'ani ameahidi adhabu ama amempa laana anayefanya kitu kama hicho. Kitengo cha pili, cha tatu ni as-saghair wal-lamam, madhambi madogo madogo. Nazo ni yale, ni zile maasi ambazo kwamba Mola amezikataza na Mtume wake sallallahu alayhi wasallam akazikataza, lakini hakutaja dhambi, hakutaja adhabu ambayo kwamba amepangiwa mwenye kufanya kitendo kama hicho. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal-fawahish, wale wenye kuepuka madhambi makubwa makubwa na machafu, illa la, isipokuwa akafanya madhambi madogo madogo. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, Mola wako ni mwingi wa maghfira. Madhambi madogo madogo, hakuna dhambi dogo mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu wewe huangalii ile dhambi, uangalie ule unayemkosea, unayemfanyia dhambi. Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ni mdogo? La, Mola ni mkubwa. Usiangalie ile dhambi kwa ndogo, ila angalia unayemfanyia ni mkubwa. Chunga usifanye madhambi kama hayo, hata kama haikuahidiwa adhabu wazi katika Qur'an, lakini ni adhabu yake mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe hatustahiki kumwadhibu, kumkosea Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu yeye Mungu astahiki khairi kutoka kwetu, astahiki ibada, astahiki kila aina ya sawa, kwa sababu yeye ndo ametukirimu uhai, uzima, afya, mali, maisha yetu yakawa ni mazuri, yote ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anayekufanyia kila aina ya wema huu ukawa utamlipa uovu, si mwanadamu wewe, huna insania. Mola asema hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, je, malipo ya wema si ni wema tu? Ikiwa sisi tutalipa wema kwa wema, tutakuwa tutalipa wema na uovu, tutakuwa yani ni watu kwamba kusema ukweli, tukiangalia uhakika wa hali utaona, maana wewe jiweke sehemu yake Allah mathalan Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe mtu amfanyia wema mtu mwingine, mfano wewe umsaidia, wamfanyia kila aina wema, kisha yule mtu aje kukukosea wewe, atakuwa hana utu yule, si muungwana. Jambo la nne ambao kwamba ni katika madhambi, yani tumesema kabir, akbaru kabair, baqiyatul kabair, as-saghair, ya mwisho ni al-khawatir, hizi fikra mbaya mbaya zenye kutia wasiwasi moyo, na hizi husamehewa. Mola Subhanahu wa Ta'ala hata hamwandiki mja wake adhabu kwa jambo ambalo kwamba ni fikra tu imemjia nifanye madhambi fulani, lakini hakufanya, haandikiwi madhambi. Mola asema Subhanahu wa Ta'ala, Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha tajawaza li ummati amma hadathat bihi anfusaha ma lam ta'mal bihi au tatakallam bihi. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewasamehe waja wangu ama ummati wangu, Mola amewasamehe ummati wangu kwa yale ambayo kwamba nafsi yao imewahadithia. Mtu ameamua, amefikiria, yani imemjia fikra afanye dhambi fulani, sema Mola amemsamehe mtu kama huyo, isipokuwa akilifanya lile jambo ama akitamka yale maneno ya makosa. Katika riwaya, inna Allah tajawaza an ummati ma waswasat bihi suduraha, Mola amewasamehe umati wangu yale ambayo kwamba kifua chao kimewatia wasiwasi ndani yake, yani moyo wao imeingia fikra ya madhambi katika moyo wao, Mola amewasamehe isipokuwa wakiwa wataifanya dhambi kama lile. Kwa hivyo kwa watu wa kawaida hayo madhambi kama hayo hawaandikiwi makosa, lakini watu ambao kwamba wataka kwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataka kuwa na daraja za Mungu za juu katika ucha Mungu, madhambi kama hayo huhesabiwa nafsi yao, na wewe hao hujahesabia nafsi zao. Hawaruhusu katika fikra yao zije fikra potofu, an tuhadithahum anfusuhum bi'amalin athim. Nafsi yao hawaruhusu nafsi yao iwahadithie jambo ambalo kwamba lina makosa, kwa sababu ahlullah, hawa watu wa Mungu, nafsi yao ikiwahadithia jambo hilo la makosa huleta tauba na huleta istighfar moja kwa moja. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wadharu dhahira al-ithmi wa batina, wa namuache madhambi ya wazi na yaliokuwa ya siri yaliyofichika. Innal ladhina yaksibuna al-ithma sayujzauna bima kanu yaqtarifun, wale ambao kwamba wanachuma madhambi watalipwa kwa yale ambao kwamba wanaoyachuma. Hivyo watu wanaotoka kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile mambo madogo madogo kama hayo wanahesabu kwamba ni madhambi kwa wao. Kama vipi? Kama hayo ni mtu amemjia fikra afanye madhambi, analeta istighfar na toba, pamoja na kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hamhesabii dhambi, lakini yeye aona haya vipi moyo wake utaingia fikra ya makosa, na yeye moyo wake ndo sehemu Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoangalia, kama tulivyoeleza katika darasa la jana. Au mtu mwema, mtu anataka kupanda daraja za juu katika ucha Mungu, analeta istighfar ikiwa hakuleta zile ibada kwa namna zinazotakikana, yani anaona zile ibada anazozifanya hazifiki ile level anayoitaka Mungu iwe ukamilifu katika kuswali kwake. Ameswali rukuni zote ni sawa, sharti za swala ziko sawa, kila kitu kiko sawa, lakini mja fikra za kidunia katika swala analeta istighfar, pamoja na kwamba swala yake imekubalika, iko sawa, imetimia, lakini anaona amefanya upungufu, hakuleta daraja ya ukamilifu katika ibada zake, analeta istighfar kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu akileta istighfar asema shartu zawali athari al-ma'siyah, sharti ya kuondoka athari ya maasiya. Hizi maasi mtu akifanya zinaathiri katika elimu yake anavyosoma. Ili uondoe athari ya hayo maasi ni urudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutofanya tena dhambi kama hiyo, kujuta kufanya dhambi kama hiyo na kuleta istighfar. Na kama tunavyosema daima, usichoke kuleta istighfar. Kama vile shetani hachoki kuangusha katika maasi, wewe pia usichoke kuleta istighfar. Jua kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokea kwa hali zote utakazokuja nazo. Mola asema, ya abdi law ataitani biqurabil ardi khati'atan thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali, ewe mja wangu, lau utanijia kwa kiwango cha ardhi yote hii madhambi, kisha ukanitaka msamaha, nitakusamehe wala sitojali. Mimi na wewe tumefanya madhambi gani? Pamoja na ukubwa yale madhambi, mbele ya maghfira ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msamaha wake ni kidogo. Turudi kwa Allah, tusichoke kurudi kwa Allah. Tutakapochoka ndo shetani ametushinda. Ukikubali tu kwamba mimi basi tosha hapa, ndo shetani amekushinda. Lakini ikiwa wewe warudi kwa Mungu, ndo shetani hakuachi. Bado yuaja nawe, na wewe pia rudi. Akikuangusha ainuka rudi tena, akikuangusha ainuka rudi tena. Lakini ukibaki pale pale ulipoanguka, hutofika tena. Mola asema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie wale waja wangu waliofanya israfu nafsi zao, msikate tamaa kutoka na rahma ya Mungu. Hakika Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kusamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, rudini kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake yeye, kabla min qabli an yatiyakum al'adhab, kabla haijawajieni nyinyi adhabu, thumma la tunsarun, kisha hamtonusuriwa ikiwajia adhabu. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale mema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewateremshia, ama yaliyowateremkia katika mema yaliyoteremkia kutoka Mola wenu, min qabli an yatiyakum al'adhabu baghta, kabla haijawajieni nyinyi adhabu kwa ghafla bila kujua, wa antum la tash'urun, na nyinyi hamutambui, yani hamkutambua kwamba adhabu itakuja kwa wakati huo. An taqula nafsun, chungeni msije kafika hali nafsi ikasema, ya hasrata, ole wangu, majuto yangu, ala ma farratu fi jambillah, Kwa yale ambayo kwamba nimeyakhasirisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kuntu la minas sakhirin, au taqula, au iseme law anna Allah hadani, law Mungu angaliniongoza, la kuntu minal muttaqin, ningelikuwa katika watu wema. La, Mungu amekupatia nafasi. Ningekuwa katika wacha Mungu. La, Mungu amekupa nafasi, amekupatia wakati wa kuleta tauba, amekupatia fursa ya kuleta tauba. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ulete tauba, usikubali kuachwa nyuma. Au taqula, au nafsi itakuwa inasema hina tara aladhaba, wakati utakapoona adhabu, lau anna li karratan, lau ingekuwa naweza kurudi, fa akuna min almuhsinin, niwe katika watu wema. Nafsi ikishachukuliwa hakuna tena kurudi. Sasa hii tuna nafasi kabla ya nafsi zetu kuchukuliwa, tuna nafasi tumwombe Mungu, ya Allah tusamehe madhambi yetu yaliokuwa wazi, yaliofichika, yanayojulikana, yasiyojulikana na mengine mengi. Mola Subhanahu wa Ta'ala tusamehe. Bala, Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia bala, naam, ndio, si lingine, qad jaatka ayati, imekujia wewe, hakika imekujia wewe aya zangu na alama zangu, fakadhabta biha, ukazikadhibisha, yani ukasema ni urongo, wastakbarta, na ukawa na kibri, wa kunta minal kafirin, na ukawa ni katika makafiri. Mola asitujalie katika hao, Mola tujalie ni katika wale ambao kwamba wakikumbushwa hukumbuka, wakiambiwa mumcheni Allah subhanahu wa ta'ala hurudi nyuma, wakifanya madhambi huleta istighfar, alladhina idha fa'alu fahishatan, wakifanya makosa, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, dhakarullah, moja kwa moja mkumbuka Mungu, nimekosea wiki, nimekosea siku, wiki, niko katika maasi, nikakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yoniona, yonishuhudia katika hali yangu, nikamwambia ya Rab nisamehe, nisamehe, nisamehe. Mola subhanahu wa ta'ala moja kwa moja hukusamehe. Tuombe Mola subhanahu wa ta'ala atuhifadhi kutokana na madhambi, atusalimishe kutokana na kila la shari, atupe kila la kheri, atuepushe na nafsi zetu na shari ya nafsi zetu, azisuluhishe nafsi zetu, aziburudishe nafsi zetu, atujalie katika watu wema, asijalie hadhi ya maneno yetu haya ni ulimi, ajalie na vitendo vyenye vitakuwa vaandamana na maneno kama haya. Innahu waliyu dhalika wal qadir alayh. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wal afwa minkum.